Suratul Mutaffifin imeteremka Makka. Imeanzia sura hii kwa onyo kali kwa huyo anayejipimia mwenyewe sawa na akampimia mtu mwingine kwa upungufu. Na ikaeleza hayo kwa wayatendayo watu katika kutaka watimiziwe haki zao katika vipimo na mizani, na ikaonya mtindo kama huo kwa kuwa ipo siku ya hisabu, na ikathibitisha kuwa vitendo vyao vimedhibitiwa katika daftari la hisabu ambalo halimkadhibishi ila mwenye kupindukia mipaka, mwenye dhambi aliyezuiliwa na rehma za Mola wake mlezi, na mwisho wake ni Jahannam. Tena aya zikawageukia watu wema, zikawatuza nyoyo kwa vitendo vyao na zikataja neema zao na alama zao, zikiashiria namna mojawapo katika neema hizo, na kwa ajili ya hizo washindanie wanaoshindana. Na aya zikaeleza waliokuwa wakiyafanya makafiri wakosefu kuwafanyia waumini wanapowaona au wanapokuwa waumini wanapita mbele yao. Na sura ikahitimisha kwa kuwatuliza waumini kwamba siku ya kiyama itawafanyia insafu, wao watakuwa katika neema wakiwacheka makafir, nao wamekaa juu ya makochi wakiwaangalia, na makafiri watalipwa kwa waliokuwa wakiyatenda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
ويل للمطففين.
Ole wao hao wapunjao,
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
ambao wanapojipimia kwa watu hudai watimiziwe.
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Na wao wanapowapimia watu kwa kipimo au mizani hupunguza.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون
Kwani hawadhani hao kwamba watafufuliwa
ليوم عظيم.
katika siku iliyokuu,
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
siku watapomsimamia watu Mola mlezi wa walimwengu wote.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
Hasha, hakika maandiko ya ukosefu bila shaka yamo katika Sijin.
وما أدراك ما سجين.
Unajua nini Sijin?
كتاب مرقوم.
Kitabu kilichoandikwa.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo kwa wanaokadhibisha,
الذين يكذبون بيوم الدين.
ambao wanaikadhibisha siku ya malipo.
وما يكذب به إلا كل معتد أثيم.
Wala haikadhibishi ila kila mwenye kuruka mipaka, mwenye dhambi.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Anaposomewa aya zetu husema ni visa vya watu wa kale.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Hasha, bali ametia kutu juu ya nyoyo zao hao waliokuwa wakiachuma.
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون.
Hasha, hakika hao siku hiyo bila shaka watazuiliwa na neema za Mola wao mlezi.
ثم إنهم لصالو الجحيم.
Kisha wataingia motoni.
ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Kisha waambiwe, haya ndiyo mliokuwa mkiyakadhibisha.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
Hasha, Hakika maandiko ya watu wema bila shaka yamo katika Illiyin.
وما أدراك ما عليون.
Na nini kitakachokujuvya nini Illiyin?
كتاب مرقوم.
Kitabu kilichoandikwa.
يشهده المقربون.
Wanakishuhudia waliokaribishwa.
إن الأبرار لفي نعيم.
Hakika watu wema bila shaka watakuwa katika neema.
على الأرائك ينظرون.
Wakae juu ya viti vya enzi wakiangalia.
تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
Utatambua katika nyuso zao mng'aro wa neema.
يسقون من رحيق مختوم.
Watanyweshwa kinywaji safi kilichotiwa muhuri.
ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Muhuri wake ni miski, na katika hayo washindanie wenye kushindana.
ومزاجه من تسنيم.
Na mchanganyiko wake ni tasnim.
عينا يشرب بها المقربون.
Chemchemu watakayoinywa waliokurubishwa.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Kwa hakika wale waliokuwa wakosefu walikuwa wakiwacheka walioamini.
وإذا مروا بهم يتغامزون.
Na wanapopita karibu yao wakikonyezana.
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين.
Na wanaporudi kwa watu wao hurudi nao wamefurahi.
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
Na wanapowaona husema, hakika hawa ndiyo hasa waliopotea.
وما أرسلوا عليهم حافظين.
Na wao hawakutumwa wawe walinzi juu yao.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون.
Basi leo walioamini ndio watawacheka makafiri.
على الأرائك ينظرون.
Nao wako juu ya viti vya enzi wakiangalia.
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Je, makafiri wamelipwa malipo ya yale waliokuwa wakiyatenda?